Wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha alhadhirun asayidun, nachukue fursa hii kukukaribisheni nyote kwa pamoja katika busatu la Buguruni Othman Michael. Tunatambua uwepo wa Sheikh Hassan Ng'onyo aka known as well Chuma cha Mkuranga, lakini pia Sheikh Ali, tumezoea Sheikh Ali Mpemba kwa taarifu yake ni Hereriyu, bingwa wa makamati ya Qur'ani, lakini pia mujawidu sauti. Lakini pia tuna mkalimani wetu Sheikh Ibrahimu Minja, lakini pia tunatambua uwepo wa dai mzito Sheikh Haidar Msiru, Sheikh Hasara, lakini pia ndugu yetu kutoka nchi ya Kenya mbali, leo tuko naye hapa, tunampenda kwa ajili ya Allah na tunamwambia karibu karibu kabisa, jisikie upo nyumbani. Lakini pia na hudhur ya mashekhe mbalimbali, duati mbalimbali na wajomba zetu, lakini pia na ndugu zetu makameramans au waandishi wakiongozwa na Sheikh Saimu Gwao na Sheikh Omar Bakari pamoja na Sheikh Abdallah Matotola na wengine wote, akiwemo Sayyid Makir rahmatullahi alayhi, lakini pia na darsa na ZVP Online TV. Itifaki imezingatiwa, tunasikiaga wanasema hivyo, sijui nini maana yake. Kwa hiyo kupitia jambo hili hatuwezi kusema wakati umekwenda, kwa sababu ndo tumejia haya. Tutaangalia huko mbele katika kupeana furaha. Wanasema raha jipe mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu vinatutolesha raha. Naomba vitu hivi nivitaje, na nahisi sitaongea sana, na vitu hivi si mada, ni sehemu ya afya. Wote tuna dasturi ya kutafuta afya. Laqad atani ati, alinijia mjaji siku moja, na huyu bwana ni tajiran, fanya biashara mkubwa sana, ana neema ya pesa, ana neema ya majumba, lakini tatizo lake kubwa hasikii raha. Muda wote anahisi dhiki, anahisi tafrani, hapati utulivu kwa wake wazuri aliokuwa nao, kwa watoto wema Allah alomjalia, lakini pia kwa televisheni yake na hisi zake alizofunga, yeye muda wote anajihisi dhiki, anajihisi anataka kulia. Sasa tulimsaidia na wewe pengine uko hivyo. Nataka kusema hivi, wallahi, min alamati ash-shaytaniya, katika alama za mashetani, katika alama za majini, ukiwa nazo tarajia yafuatayo. Watu wengi tunayumba sana katika mazingira ya uchumi. Hili la kwanza, hakuna ambaye hajatumwa pesa kwao, lakini wewe unaishi kwa kusindikiza wenzio, na pengine kimuonekano wewe ni bora kuliko wao. Una maarifa, una ufundi, unajitahidi, si mvivu, lakini kwa nini hutoki? Mambo afadhali ya jana, ufukara kila siku unakunyemelea. Hili la kwanza. Lakini mara kwa mara mahusiano wewe yanakutesa kila leo. Basi ukiwa na vitu hivi vichafu nitakavyovitaja 41, wewe ni mwathirika wa mashetani. Na leo naomba nikuweke wazi kama una jini au hauna jini, na leo nitakupimeni nyote kabisa. Nitaonesha vipimo vya aina tatu leo, tusemeni inshallah. Shekhe aloandika kitabu hichi kidogo anasema hivi: dalili za mtu aloingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Anasema mtu anaweza akawa na shetani wa kijini na asijitokeze yule shetani, yani hapandishi, hafanyi chochote, lakini ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana pain muda wote, alam, wana maumivu muda wote. Kuna watu kila siku wao ni kuharibikiwa. Wewe unaambiwa hii biashara umepewa mchongo, umepewa laini, lakini wewe ni wa kufeli kila leo. Ifikie stage urudi nyuma ujiulize, kwa nini? Mbona napambana sana? Kuna watu shekhe, kila wakiazimwa mitaji wanabakia madeni, hawatoki, na inawauma kweli kweli, na dua zote wamemaliza, kumbe ni haya makorokoro. Zifuatazo ni dalili za kuwa na mtu na kuwa mtu na shetani wa kijini. Haya zihifadhi, afu utaniambia una ngapi. Zihifadhi, utaniambia una ngapi. Dalili namba 1, na hizi dalili alhamdulillah sina hata moja mimi, yaani alama ya uzima. Hizi dalili nitakazozitaja, maanake mtu atasema wapi unaweza ukasalimika? Unasalimika sana ukiwa na japo moja tu, unao walimu. Itakiwa useme sina hata moja. Hebu tuzisikilize, tunazo au hatuna, na utatuambia shekhe, hizo zimo, pengine hapa hapa tukasaidiana. Tusemeni inshallah. Anasema dalili ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hiyo namba 1. Namba 2, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Namba 4, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba 5, kizunguzungu, kihindihindi. Namba 6, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Namba 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba 8, kutembea vitu mwilini. Namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Mashallah, fadhal nurahibukuma jamia, tasharrafna bikuma. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Nambari 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu. Nambari 12, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu ya msingi. Nambari 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka na kwa mume hupotelewa nguvu. Nambari 21, kujihisi unaingiliwa na wala hata ujalala, sio ndotoni, live. Nambari 22, kutopenda ibada na kupenda maasi. Dalili nambari 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Dalili nambari 24, kuhisi unasimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Dalili nambari 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. Dalili nambari 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an. Narudia hapa jamanini, Usingizi, msije mkasema chuma yumo, msije mkasema hivi.
Usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiliza khutba za Ijumaa. Lakini gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Hata khutba ya Ijumaa si umelala eti eh? Dalili nambari 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Dalili nambari 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mume wake. Nambari 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au redio, ikiwemo na lile dude PS. Tupo eh? Wazee wa PS tupo, madudu hayo. Dalili nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani. Dalili nambari 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Dalili nambari 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, jinamizi. Dalili nambari 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Dalili nambari 24, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Dalili nambari 35, kuota watu watishao. 36, kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada. 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu. Hapo kuna mmoja anasema, yani zote hizo mke wangu anazo. Hata ukikaa naye anaambukiza umaskini. Wanaume wengi hawafanikiwi kwa sababu wameoa wake wa majini, kwa hiyo mapambano makali. Dalili nambari 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au unamfanyia mtu mwingine. Dalili nambari 39, kumradhi, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile mara kwa mara usingizini. 41, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Shekhe anasema dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, sio lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Ukiwa na hizi dalili moja au mbili, we mgonjwa. Mimi wa mwanzo sina hata dalili hata moja. Nani mwingine?
Mimi sina bwana.
Samuel unaongea kwa ukali Sheikh Haidari.
Sina bwana we.
Sheikh Haidari anasema hana. Umeona mambo hayo? Yule wa kule ananiambia, miguu kila siku inanigonga moto kweli. Umeshafahamu vizuri eh? Hilo la kwanza. Kipimo cha pili kujua wewe una mashetani. Mnalijua jabaha. Sawa? Wa ala aljabaha, bapa la uso. Ngoja nipandishe kidogo hapa. Kuna vitu vyangu na visoma rohoni, lakini ni Qur'ani eh. Aya, niangalie bapa hili la uso hapa. Niangalie kwa makini. Ukihisi utaka upige kelele au ukihisi roho inaenda mbio, sawa eh? Lakini hapa hatutaki vurugu. Hatutaki vurugu. Ukiona unataka kujihisi kupandisha, usiniangalie, angalia pembeni faster, maana sisi tuna rekodi hapa. Nataka kuonesha testi tu. Na wewe uliokuwa kwa TV hapo, hebu jifunge shungi zako vizuri. Kama umesimama, hebu kaa chini. Mtizame Sheikh Othman hapa usoni hapa. Kuna kipande cha aya nikisome ambacho kilishuka kutoka mbinguni na malaika 30,000. Kiliteremka na malaika 30,000. Wakati mtume anashushiwa yuwasema, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqlil Qur'an. Allah, nilihisi roho yangu inatoka kwa uzito wa maneno haya ya Allah. Nisome na kipande chengine cha aya ambacho hakikuteremshwa ardhini wala mbinguni, na hiki kinaingia miongoni mwa aya sita hazikuteremka ardhini wala mbinguni. Zimeteremka wapi? Ziko kule katika Safati. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Pale ndio tutakuta hizo habari, ndio zimekutwa hizo aya huko. Kwa hiyo nitizame hapo usoni kwa umakini. Kama una glasi iweke pembeni, usije kusema nimedondosha, nimevunja. Ndio maana nimekuandaa. Na mimi nakaa kimya, nikimaliza kusoma basi, na hata mliokuwepo hapa niangalie kwa makini, lakini ukiona mahoka yanaanza acha, usije ukaja kudondosha kamera za Sheikh Almasi, tutakuwa tuelewani hapa. Sawa, tunataka tuangalie tu vitu. Haya, niangalie ni bapa la uso. Ukiona roho ina gonga gonga hauko sawa, tutaonana, wanasema private. Tutaonana chini ya kapeti, kama mimi unajua sijakuelewa. Mimi na face kamera, nyie niangalieni mimi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Haya, tamam. Ulichokiona kidondoshe kwenye comment yako au piga hizo namba zinazopita hapo. Ulivyofanya vile, kuna kadha kadha, lazima kuna kadha nyingi tu. Umetapika, umepiga miayo, umesikia wanakuja kwa kasi, hilo lote utaniambia, alafu tutaangalia tunasaidiana vipi. Sehemu ya tatu twende. Sehemu ya tatu twende, tunakuja sehemu ya tatu. Hii nasoma kwa sauti ya chini, japo na yenyewe itakiwa nisome moyoni. Ziba jicho moja. Ziba jicho moja hivi. Alafu niangalie machoni mwangu. Niangalie machoni mwangu, alafu hebu jitahidi hilo jicho lako likaze, lisipepese. Likiwa halikupepesa sema alhamdulillah, we mwanaume au we mwanamke, Allah kajalia kheri baina yako. Nataka niangalie kamera au nimwangalie mtu. Nani atajitolea nimwangalie? Aya, nijihisi kuna malimoti mwilini. Nitamfanyia tiba bure. Tushafahamu. Chuma anajitolea. Chuma anajitolea. Kwanza watoto hujaja nao leo. Kama uko peke yako poa. Sheikh Omar, Chuma si analala sana usingizi? Chuma si analala sana usingizi? Ni qiyamul laili. Lakini kama si qiyamul laili, sasa hivi jicho lake linataharak. Alinyamazi mpaka namaliza. Tumeona kitu hicho. Hapo nitakwambieni. Sasa Chuma, ziba jicho la kwanza, niangalie machoni mpaka nimalize ayat kursi. Usipepese. Na nyie wengine pia. Twende. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kuliani chuma mzima. Twende kushoto. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhitu. Hata sijamaliza. Chuma na majini wa kikafiri. Sio feni. Feni ipo kule. Sio upepo. Ndio ilivyo. Na si wewe tu. Hakuna alokingwa na mas. Hakuna alokingwa na mas. Haiwezekani. Ukisikia jambo la kheri tu usingizi ukaenda hivi kidogo, lazima wamepiga hodi. Wakorofi sana hawa wadudu hawa. Maimamu wengi wanateseka mwamba hatari. Maelezo sawa eh? Sasa Chuma lazima nikupe dawa inshallah. Chuma nitampa dawa. Si unaomba likipepesa jicho la kulia majini wa Kiislamu. Likipepesa jicho la kushoto majini wa kikafiri. Mwingine nani? Nimpe dawa ya bure bure. Mwingine nani? Uko mbali sana. Uko mbali sana sikupati. Mkalimani naye sasa sijui mabubu ataonaje.
Sheminjo unaniangusha kusema.
Sheminja, ziba jicho moja Niangalie na moja, niangalie kwa makini machoni. Aya, lolote tu lile, usipepese. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kushoto mwamba, twende kulia, niangalie machoni. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Yupo correct. Sasa kwa maana hiyo, bila mi kumuuliza, sala ya asubuhi hachelewi, anajikuta shamka. Bwana, ndivyo sivyo? Kwenye mazungumzo ya dini na hutuba hapati usingizi. Bwana, ndivyo sivyo? Hana hasira zile za ghafla za ajabu ajabu bila sababu, ndivyo sivyo? Ndio inavyotakiwa hivyo. Na mbali ya hivyo, kichwa kimuumi ovyo ovyo upande, miguu haiwaki moto, ndivyo sivyo?
Sema tawile.
Tumefahamu uzuri eh? Huyu wa kwenye online sijampima, eh? Aniangalie. Niangalie wewe kwenye online. Wewe kwenye online ili nitaka nikuoneshe tu, nikifanya jicho litatoa machozi au utapiga kelele. Kwa hiyo wewe nakufanyia kwa moyoni. Ni sura ile ile lakini imeashiriwa kuisoma kwa moyoni. Nimesoma hapa kwa sauti, msije mkasema yule kuna vitu vingine anasoma, ni Qur'ani tu. Sawa jamanini eh? Sawa Sheikh Omar. Sheikh Omar, naweza kusoma sura ya Yasini, sawa? Haya, tunaenda sasa. Ziba jicho moja. Safi, twende jicho la pili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi ulioyaona ndo mashaka yako. Jicho la kushoto limesumbua, kuna majini wa kikafiri, limekuwa la kulia, kuna majini wa Kiislamu. Athari unaoipata ni haya matatizo yote niliyoyataja humu, na mengine yanaweza akawa nje ya humu. Kwa hiyo haya kuna mengine mengi kabisa. Na kibaya zaidi, haya yanaweza yakasababisha ukawa usifanikiwe, usiende mbali. Watu wanacheza bure tu na kipaji chako huonekani. Haya madudu haya. Kwa hiyo ni wajibu sana kujishughulikia kufanya matibabu, lakini matibabu yenyewe yalokuwa sahihi, tena sahihi mno. Kwa haraka haraka, ni wajibu wako kutumia dawa yule mtu ambaye ana maradhi. Ni wajibu kutumia dawa. Dawa tunazo nyingi sana. Miongoni mwazo hizi dawa kali sana hizi kuhusiana na ishu ya maibilisi, mashetani. Ukiwa na madudu, hizi dawa za kunywa, za kuchoma. Lakini pia ukiwa na hayo madudu, kuna dawa za kulamba na vidonge hizi hapa. Lakini pia kuna dawa zingine hizi hapa. Lakini pia kuna mafuta ambayo mafuta yaliyochanganywa sana na kufanyiwa ruqya ya sharia. Haya mafuta haya ukiyapaka mwilini, ukishayapaka mwilini, we mwenyewe unahisi kuna kitu kimefanyika. Tunamwomba Allah kila yule ambaye alioshuhudia darsa hii, Allah amweke yeye na kizazi chake mbali na fitna za mashetani. Allah amsafishe na amsahilishe ili asikutane na vitu kama hivi vya maibilisi vinavyoturudisha nyuma. Mara nyingine chuma unakuta si shetani, ni uchawi tu, kurogwa. Saa nyingine unakuta ni maibilisi ya kurogezewa. Waweza ukakuta chuma kapiga vitu vyake, kapiga viraa vyake, watu wakisema wacha tumuoneshe. Vingekumbua, lakini zile amali unazoenda nazo basi Allah akakustiri. Umeshafahamu vizuri?
Sasa kupitia hivi pia Allah anakupenda, leo amekibainisha kilichojificha. Umefahamu vizuri eh? Kwa hiyo pia kutizamana kwa ubaya imo, na tunachokosea hasa maustadh, tunavamiwa na majini, na ukija kushtuka, yani katika society watu wengi hivi vitu vimewavaa mpaka akija kushtuka anashtuka ashapoteza kila kitu, anashtuka familia ishaparaganyika, anashtuka nguvu za kiume zimekufa, anashtuka washampiga stroke yuko kitandani. Baadaye ndo anaanza kurealize, ala, mimi nilikuwa siamini vitu kama hivi. Kwa nini usiamini? Lazima uamini. Vitu hivyo viko na vina mambo mengi ndani yake. So kupitia jambo kama hili, hizi ni athari, hizi ni athari. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kupambana nazo. Baada ya kuyasema hayo, nafikiri wakati wetu umefika pahala pazuri na hatuna haja ya kuendelea sana. Leo tulisali Masjid Songea kipande kule Lindi kule Shauri Moyo. Maudhui ya pale tulosema leo, pale tulizungumzia tu masala ya ndoa. Tulizungumzia kuwajali wake zetu maeneo matano. Sitoi mawaidha, maana nikitoa mawaidha darsa muhimu hii ya tiba itapotea. Mambo matano tu yale. Nafunga hapa tupate matayasar japo maneno mawili ya fundi chuma cha Mkuranga. Tulizungumza hivi sifa tano za mwanaume, sifa tano za mwanaume ambazo ukimfanyia mkeo atakupenda. Sifa ya awali ni latifun, ni sifa ya mtu kuwa romantic, latif. Mtu awe romantic kwa mkewe. Sifa ya pili kwa mkeo, wanampenda mtu ambaye ni karimun, mtu ambaye mtoaji, si bakhili. Sifa ya tatu mwende nayo mkeo ni sifa ya nadhifun. Wanawake wanapenda mwanaume msafi, mwanaume mnukivu. Lakini sifa ya nne wanampenda mwanaume sabirun, mwenye subira, mvumilivu, sio kitu kidogo tu keshatoa talaka, awe anaelewa mara nyingine hali ya mkewe. Na sifa ya mwisho amirun, wanampenda mwanaume ambaye ana maamuzi yake, ni kiongozi. Sio ndoa imeshikwa na mjomba, sio ndoa imeshikwa na ukoo. Tumeelewa vizuri eh? Sio ndoa imeshikwa na bibi mdogo, bibi mkubwa afurukuti, akishasema mdogo basi wewe ndio hivyo, usiwe kama bendera. Ilikuwa ni maneno mafupi, lakini ni maneno mapana. Ukiyachukua wewe utatahawal, utaibadilisha nyumba yako, kwa sababu nyumba ikiwaka moto ni zaidi ya hao majini wenyewe. Japokuwa sasa ishu ya majini pia ikiwemo ndani, hata ukiyafanya haya ni bure. Majini wako 2000 koo zao, na majini wananasibishwa na asifati kadhaa kadhaa. Kuna jini wananasibishwa na sifa ya mahaba. Wanasema wanavyuoni jini mahaba ni jini ambaye ana fitina kuliko majini wote, kwa sababu mara nyingi pia akimuingia mtu huwa hapandishi, ila mtu anafanya mambo kana kwamba ni akili yake. Miongoni mwa mambo hasira, mwanamke kudai talaka ovyo, alafu baada muda anajutia, kupiga watoto kulikopitiliza kwa hasira. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Baada ya kuyasema hayo, niseme wageni wote, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana, karibuni sana busatu letu hili la Ijumaa. Na kilichobakia hapa baada ya chuma kutupa abiati mbili tatu na Sheikh Haidari kutupa kibwagizo kimoja kitamu, ndio ile wakati wa kukaa na kupata salatu lasiri pamoja na chakula. Chakula lazima kiliwe, kwa sababu chakula Allah akatuletea. Chakula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea ili tufurahie kwacho. Na kupendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ajalie mkitoka hapa mtoke kwa furaha na mfike majumbani mwenu kwa salama. Lakini pia si vibaya hii video hii kamwekea ahli yako, mkeo, binti yako asikilize, alafu muulize una mangapi. Inawezekana huko kushindwa na kwenu ni haya, na mtu akivaliwa na haya madudu anatia dhiki ndani ya nyumba. Usijikubali tu, aliokingwa na masi peke yake Ni Sayyida Maryam alayha salam na Sayyidina Isa alayhi salam. Lakini mimi na wewe bado. Itoshe tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu vya giza hivi vilimuingia kwa sababu ni mwanadamu, na vilivyomuingia viliondoka. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam vimemuondoka vitu vibaya kwa niaba yetu sisi. Tukikwama tuone njia ya kujikwamua. Mabwana, watu wanaumwa, watu wana matatizo, na sisi tumekaa kwa sababu ya khidma hii. Ziko zawia, ziko maktaba, ziko ofisi nyingi za mambo kama haya, lakini miongoni mwazo na sisi tumo. Yani hapa tuna tiba nyingi, lakini tiba kubwa ni haya mashetani. Nawaambia ndugu zangu wa Tanzania, njoeni kwa wingi sana mfanye tiba. Wote makameramani waliokuwepo hapa, wazee waliokuwepo hapa, hii ni sehemu yenu, leteni familia. Usione jengo ili jigorofa ili nitaenda kutoa ngapi. Kinachomata si magorofa, utu tu. Kusaidiana tu ndio kitu kilichokuwa kiko mbele. Usije ukaja kuuguliwa mpaka ukafiliwa sasa. Kwa hiyo Watanzania tujeni kwa wingi, kwa sababu sioni kama ni jambo la kheri. Watu wa mbali, watu wa Ulaya wanakuja kila leo tunawapokea na wanapata ilaji na afya. Wewe uliokuwa karibu hapa, kwa nini usipate afya? Na niseme kitu kimoja, sisi ni wabishi, hasa mimi. Unajua ubishi wetu ni nini? Kuna watu wanasema nimezunguka sana, nimesomewa sana, hawatoki, nimeamua nijiachie. Sisi bwana, tabia yetu tukimshika jini lazima tumtoe kwa uwezo wa Allah. Kwa sababu gani? Ziko njia tele za kumtoa majini. Sisi tunazo njia 12 za kumhujumu shetani mpaka atoke. Kwa hiyo tukipiga gia namba 1 yenyewe tu inakutosha. Wallahi wabillahi watallah, niseme tu, walikuja wadada wa Kiarabu hapa na siwatuhumu kwa ukweli wao, ila nasema ili muone. Walikuja ile siku ya mwanzo, wana mashakiri yao, mbali ya kupona ile tiba namna tulivyowafanyia, wameridhika. Wakasema wallahi sadaka tulioitoa shekhe tumeridhika. Kwa nini mmeridhika? Napenda kusikia ili nijifunze kitu. Ambia tumezunguka, lakini visomo tulivyovipata hapa na tiba zake zimenyoka hivi. Yaani unaona unafanyiwa nini? Unaona unafanyiwa nini? Mambo ya shubha na shirki kwanza hakuna, na Qur'ani sio ya kuvunja vunja, Qur'ani hasa. Sheikh Omar, wewe fikiri majini wengine hawajui Qur'ani? Wanajua. Wanajua. Siku moja tulikuwa Kiwalani, kuna binti mmoja ni hafidh, yule shetani anampanda. Basi akawa bwana mmoja anamsomea, havunji Qur'ani, ile sauti yake tu si nzuri. Yule jini akasema, wewe kusoma kwenyewe kama unalia. Huyu mke wangu nilomuoa mwache akusomea na sauti nzuri kuliko wewe. Bwana, sauti nzuri ina athari. Nimalize, Qur'ani ni shifa, lakini sheria ya ruqya inatakiwa Qur'ani sauti kwanza ipande. Kwa hiyo kwanza kama una sauti ndogo kwa ruqya haifai. Uwe na sauti ya juu, lakini si ya juu, sauti iwe nzuri ndio itaathiri moyo. Umeshafahamu vizuri? Si unaona hata wazee namna kama hiyo. Sehemu zingine maimamu waambia basi waachie vijana. Maana inakuwa kama ile pijo, tunajua ile pijo. Acha mtu akisoma we mwenyewe unaona we huna majini. Hujai kupita pahala pakasalishwa mpaka unalia. Umeshafahamu vizuri? Sauti nayo ina miujiza yake. Kwa hiyo pia kwenye ruqya alikuwepo dada mmoja, nkaona anafitinika. Tunaye kaka yetu Ustadhi Haji. Ustadhi Haji wa kwa Mtonga. Anasoma kama Sheikh Shuraim. Sheikh Shuraim Imamu Haram Makka. Hata mtoto wangu mmoja nimempa jina hilo, japo la ukoo. Sasa vile anavyosoma anampatia na Ansari wengi wanafanya taklidi hiyo sana ya Sheikh Shuraim. Sasa alivyokuwa akisoma basi akawa hapa kuna kina Mahir wamo, kina Sudais wamo, kina Shuraim yeye sasa. Sasa vile anavyosoma basi yule mdodo wa Kiarabu kila akija ambia ustadhi yule mkaka yuko wapi ansomee. Naambia kwani hakuna wengine? Ah, yule akinisomea anatulia tu. Yule dada akapona, akawa anakuja tu ili asomewe asikilize Qur'ani. Umeona vitu hivyo? Asikilize Qur'ani. Sasa baadaye, kwa sababu mimi ni mzee wa malezi, nikawa naabadilisha shift.
Nikamwambia nyie Shamiri, nyie kina Shamiri, hebu tulieni. Na angalia angalia, hebu nenda kasomee yule. Yule bwana anamtuma ili kuepusha fitna ile. Ameshafahamu kuepusha fitna ile. Kweli kwenye visomo sisi tuko vizuri mashallah, hakuna wasiwasi. Tumeshafahamu vizuri eh? Hauwezi ukaja ukatukosoa usomaji gani huu, utapenda tu. Na ndo ruqya yenyewe hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Lazima Qur'ani isomwe uzuri. Alafu uwe na pumzi. Mpaka yule jini mwenyewe anasikitika, ah, jamani mnaniunguza, ndo ondoka. Tumeelewana vizuri eh? Na jambo la pili, uchaji Mungu. Hapa kwetu hakuna mtandao wa uzinzi, wazi wazi tunasema, wala hakuna kutongozwa mgonjwa hapa. Hizo shutuma hizo hatujapata hapo kabisa kabisa, na hamna upigaji vile vile. Kwa hiyo sisi senta yetu tunategemea kwa ili Allah atulipe. Yaani miongoni mwa mambo tunayotegemea kwenda janna ni tiba za kiasilia, tiba za kisuna. Tunazifanya kwa usahihi na tunaona watu wanapoa, na tupo kazini na tunawalingania mashehe ambao hawafanyi ruqya, wafungue viringe, wafanye ruqya, wasaidie watu walokuwa nayo wanayo, walokuwa nayo wanayo. Lakini mashehe tukiwa hatutaki kufanya hivi, ndo waganga wanashika mkondo nao wanakaa, ndo hivyo sasa. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani ndani yake. Tumefahamu vizuri eh? Kwa hiyo wanaofanya ruqya waendelee kufanya, tusaidiane. Majini ni wengi na wagonjwa ni wengi, lakini na faida ambayo inapatikana, wenzetu wa upande wa pili tunafanyaga Qur'ani na ruqya wanapoa. Mimi ashai kuja mtu kutoka kwa Mwamposa, sio Mwamposa, kipindi kile sijui alikuwa nani yule anahiti sana, yuko Ubungo kule kwa Sheikh Haidar.
Nani Gwajima.
Nani? Sio Gwajima.
Sio Gwajima, nani yule mzee wa upako yule
Mzee wa upako, mzee wa upako eti eh?
Ah, nani
Lusekelo.
Lusekelo.
Sawa eh? Mzee wa nini?
Upako, anaitwa mzee wa upako nani?
Hii sio upako she. Huyu bwana alikuja mdada kule kutoka kule, ni imani ile mlokole, akaja nikampiga ruqya bwana, akapona bwana, si akasilimu bwana. Sasa tumekosa nini mpaka sasa hivi? Ukucha uoni, kaolewa Tegeta kama Muislamu safi kweli kweli, ameshafahamu vizuri, na ni kifaa kweli kweli, kifaa kweli kweli.
Mashallah.
Sijamuoa mimi maana na sisi hatujambo mimi. Sasa ndio uwe wagonjwa, maana watu wa ruqya nao kuoa wagonjwa wao wanaoa wagonjwa sana. Sijamuoa mimi, lakini kaolewa. Ni shifa, isikilizwe sana. Majumbani mwetu tufungue sana sana Qur'ani, na si wenyewe tusome. Nyumba ambayo inasoma Suratu Baqara yote haiwezi kuingia jini mchafu, lakini mijini hii inatuvamia kwa sababu ya hayo.